Team Strong ingine ndo hii. Kujeni hapa msikie hii. Isiwapite.
Oh God!
Hata siamini, macho yangu haiamini. Leo vitu zenye naona kutoka asubuhi. Siamini hata.
Oto.
Siamini. I think last time tulikuwa na conference, tulikuwa ni conference, sijui niite ni conference ama ni nini. Tuliongea mahali kuwa hapa nchi za Waarabu ziko na sheria ngumu. Kama kuna watu hii dunia wako na sheria ngumu, ni mtu mwenye anaitwa Muislamu. Hawa watu na sheria zao. Hamkusikia? Ndio hiyo sasa. Tulielewana aje last time? Ukitoka Kenya, ukijua kama unapanda ndege kuja nchi za Uarabuni kufanya kazi. Tulisema nini? Mkono mrefu achia JKIA. That's what we agreed last time. Tukasema kama we ni mtu mwenye hawezi tuliza nyege, uziachie huko JKIA ndio ukuje huko. Kama hutawezana nayo tulia kwenu na huko upige umalaya hapa hapo Kenya.
Are you?
Kenya it's a free country, unaweza chukua mabwana za watu. Unaweza pita na kila mtu.
Jesus!
Wewe umebeba umalaya wako wote ukaleta huko Saudi. Saudia ukaleta umalaya wako huko. Hey. Hakuna watu wenye wako na wivu katika nchi za Waarabuni kama wanawake. Wanawake wana wivu. Wanawake wana wivu. Na wanawake huwa wanaamini mabwana zao. Au ukikuja hapa kataanga kuweka boundaries. Ukikuja hapa kataa kuweka boundaries na hawa watu. We acha ikae tu ni mazoea uone hapa ni kama huku Kenya. Yenye nimejionea leo akiwalai hata siamini, siamini kabisa. Mwanamke mzima alitoka Kenya, sijui kama ni nini haikuwa Kenya, ni nini hao wanaume wenye wako Kenya hawakuwa nayo ukakuja huku Saudi kutafuta? Ni nini hawakuwa nayo? Unakuja hapa unakuja kupita na bwana ya Waiguru. Unakuja hapa kupita na Waititu alafu fikirie Waiguru atacheka na wewe. Au watu na ile wivu yenye wanakuanga nayo. He, pole sana. Unarudishwa kwenyu Kenya na sijui hata kama atarudishwa ama atarudishwa. Unarudishwa kwenye Kenya na casket, mtu amechinjwa, mtu amefanywa matamba, mtu amefanywa sukuma ya siku. Aki ni ile YouTube haiwezi kubali hii video ingie hapa. Hata hiyo picha haitakubali ingie hapa. Kama unataka kuona hiyo picha hapa kwa my about, hapa kwa profile yangu kuna namba yangu ya simu, utani text nayo huko ni WhatsApp nikutumie hiyo. Mtu amechinjwa, mwanamke wa mtu amechinjwa. Hadi nilisema hata si angemgonga tu mara moja ama amnyonge tu kuliko kumchinja ile style yenye alimchinja. Kumbuka once Waiguru wamekupata na Waititu wake, hakuna kitu chenye mna discuss. Na hakuna kitu chenye wataongea na Waititu wasikizane. You are done. Akishajua hivi, you are done. Wewe ni past tense, hakuna kitu chenye tena tutakusaidia. Hakuna vile tutakusaidia. Hii naye hata serikali haiwezi intervene. Watu kama hawa ndio wanafanyanga watu wengine wenye wako hapo wanateseka, hawawezi saidiwa. Wanasema ikifikanga mtu akipatwa na shida kwa nyumba ya Mwarabu, hata ukililia agent wanasema hizo ni mashida zenu. Serikali ya Kenya vitu kama hizi ndizo inaangalia.
Si walienda huko umalaya? Walienda huko kupiga umalaya, acha wateseke huko, acha wauliwe huko. Hmm? Chi, na nakwambia ile design yenye damu yangu nasikia saa hii. Asubuhi nikaangalia mtoto akichinjwa. Saa hii naona mwanamke amechinjwa, anakaa sukuma ya siku. Sukuma. Uangalie hiyo picha, hata huwezi tamani kula nyama. Yenyewe msichana amechinjwa, sijui kama ni msichana ama ni mwanamke. Njia yenye amechinjwa. My God.
No! God, please, no! No! No!
Dry spell itakuwa, utakufa na dry spell. Hmm? Watu wanatokanga makwao wanafika huku wanasahau ni nini iliwaleta huku. Mnafika hapa mnasahau hamkuwa na watoto nyumbani, mnafaa kurudi kwenda kushughulikia. Mnakuja hapa kuchekacheka na mabwana za watu. Mtakipata. Hmm? Mtakipata. Hata nashangaa huyu Waiguru mwenye alimchinja hivi alikuwa yeye peke yake ama alisaidiwa? Kulikuwa kunaenda aje sasa? Waiguru akipata Waititu wake, hata akiwapata hivi, hata akiwapata mkiwa kwa kitanda yake na kuambia, hata Waititu ajaribu kumconvince aje. Hata ajaribu kukutetea aje. Hmm? Nakwambia hata Waititu ajaribu kukutetea aje. Hiyo nyumba hutaishi na hutapumua. Trust me. Mwanamke Mwarabu Waiguru na bwanake. Hii. Hiyo time nakwambia hata Waititu atasema ni wewe ulikuwa unamtaka, si alikuwa anakutaka. Ni wewe umekuwa all along, ni wewe atasema ni wewe umekuwa ukimfisia. Hmm? Hebu jiulize mbona tunapewanga hizi gunia tunafaa? Jiulize mbona tunapewanga hizi gunia tunafaa? Mbona? Mbona Waiguru wakienda kununulia uniform huwa wanakuletea yenye inaka mnaingia watu sita ndani? Kama mimi hii nadhani tukiingia watu 4 ndo tutatoshelea ndani. Mbona? Hmm? Mbona? Hataki bwanake aona hata hiyo matako yako. Niambie kama hataki bwanake aone matako yako. Who are you unaenda kumchukulia bwana? We ni nani?
Photo.
Vitu zingine mnajitakianga. We. Simu kwange tu na heshima hata once. Hapa hutaishi milele. Dry spell si ugonjwa. Unaweza ambia mtu eti ilinizidi nikaona nakufa, nikaona acha nimchukue kama Panadol. Eh? Hmm? Haki hizi Rosecoco si zinawauma. Hmm. Nawaambia nilishiba na nyama. Niliridhika na nyama. Hata hizi kuku zao. Nilishiba. Mnajua kushiba? Niliridhika. Hmm? Yaani in short I was satisfied.
Hi.
Okay.
Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa, habari ndio hiyo. Hmm? Wow. So.
Sasa huyo akirudishwa kwao, kama atarudishwa kwao, hata yule itakuwa inasoma nini? Alikuwa kidnapped kama hao wengine. Kama hao wengine wanatokanga hapo nje kwenda kutupa takataka, wanakidnapiwa, wanachukuliwa. Huyu ni nini itakuwa inaandikwa kwa village? Na kama alikuwa na watoto itakuwa inasemwa ni nini? Alienda Saudi kulala na Waititu ndo akauliwa ama? Shame on you. Anyway, rest in peace. Rest in peace. Ujumbe wenu kwa wale wenye mnataka kuja Saudia ama kwa wale wenye mko wageni huko. Pia mi ni mgeni juu hata sijamaliza mwaka. Hapa niliwaambia ekanga boundaries na huyu Waiguru wako na Waititu wake, na kama kuna vijana wakubwa kwa nyumba, ekanga boundaries na wao. Usikuwe yule mtu wa kuwachekea chekea kuonyesha meno. Last year nilijionea mengine hapa. Hey, thank God huyu msichana yeye alikuanga na brother ya Waiguru. Ni Muindonesia yeye. Na ako kwa hiyo nyumba anafanya huku mpaka sasa hivi. She was supposed to leave last year December, lakini hakuenda. Na ako hapa anafanya kazi kwa Waiguru. Sijui kama sasa ingekuwa yule kijana huyu brother ya Waiguru alikuanga ameoa, angemfanyia nini? Bibi ya huyu brother ya Waiguru angemfanyia nini? Yaani, I mean, yeah, ni hivyo. Sister in law wake angemfanyia nini? Fu. Ama ingekuwa ni baba ya Waiguru, mamake Waiguru angemfanyia nini huyu? Ile design, ile kelele yenye ilipigwa kwa hiyo nyumba. Si wasichana, si mama, si baba, hu. Lakini yeye alisetiwa. Yeye alisetiwa na mama mwingine mwenye anafanya huko. Wanafanya na yeye pamoja. Yeye alisetiwa. Jiheshimu. Juanga mmeacha watoto nyumbani, mmeacha familia nyumbani. Zinawategemea. Niambie sasa ndio hiyo. Sijui ilikuwa ni utamu ya 5 minutes, ni ya 3 seconds, ni ya 3 minutes. Ndio hiyo sasa. Majibu ndio hayo. Che. Kama unataka kuamini na kama unataka kuona hiyo picha, ni DM, namba yangu iko hapo kwa nini? Kwa my about. Ukitapu hiyo profile yangu, ukitapu hapo kwa profile yangu kuna namba yangu ya simu huko ya WhatsApp, utani text huko nikutumie hii picha ndio uone. Ndio uamini ya si binadamu. Hawa wanachukua sheria, sheria inakuanga mikononi mwao. Waislamu wako na sheria ngumu na sana sana wao ndo wanaifanyia kazi. Si serikali itaifanyia kazi. Kama sisi Kenya unaweza pata mwanamke ako na bibi yako. I mean, unaweza pata mnashare bwana na mtu, uende ukamshtaki na huku. Hapa ni kumalizana na pale pale na hapo hapo. Mnamalizana tu hapo on the spot. Na hakuna kitu, na hakuna mahali penye huyu mwanamke unajua, na hakuna mahali penye huyu Waiguru atakuja kuchukuliwa. Haezi shikwa apelekwe police station, sijui aende kuhukumiwa. Oho. Mtakuwa mna justice for fulani. Alitumwa, hiyo ndo alitumwa ama alisaini kwa contract ya kuja kulala na Waititu hapa. Acha niachie hapa. Guys, kama huja subscribe kwa hii channel, consider subscribing, like this video, share it. Share kwa wale watu wenye wanataka kukuja huku, wajue huku kuna sheria. Na sheria hizo ni ngumu na wanafaa kuzitii. Otherwise, bye guys. Let's meet in the next video. I really love you and I appreciate For your great support. Thank you guys. Let's meet in our next video.